Rais John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato, ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wilaya ya Chato ilikuwa sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, na ni mwaka 2012 tu ndipo ilipohamishiwa mkoa wa Geita. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Chato ina jumla ya wakazi 365,127, huku wengi wao wakiwa na asili ya kabila la Wasukuma. Rais Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari ya awali katika seminari ya Katoke, Biharamulo. Alimaliza kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Lake mkoani Mwanza. Kidato cha 6 alimaliza katika shule ya sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa. Wasifu wa Rais Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha elimu cha Mkwawa mnamo mwaka 1982, alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia. Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988, Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu wa kemia na hisabati. Rais Magufuli alijipatia shahada yake ya uzamili kwenye kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam, yaani UDSM, na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 na mwaka 1994. Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2009, Magufuli alijiunga na UDSM alikosomea shahada ya uzamivu katika kemia, PhD ya chemistry. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza kwa mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na marehemu Rais Benjamin William Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwanasiasa huyo ni mwanataaluma mbobezi, akiwa tayari ni mwanachama wa vyama vya kitaaluma kama Chama cha Wanakemia wa Tanzania na kile cha Wataalam wa Hisabati Tanzania. John Joseph Pombe Magufuli ana mahaba na namba. Si kwamba amesoma hisabati kama somo, lakini amekuwa akipenda masuala ya namba, na moja ya alama yake kubwa ya kiutendaji ni uwezo wake mkubwa wa kukariri takwimu mbalimbali kuhusu masuala anayofanyia kazi. Magufuli katika mafunzo ya kijeshi. March mwaka 1984 hadi Juni mwaka 1984 alikuwa jeshi la kujenga taifa la Mpwapwa Dodoma. Januari mwaka 1984 hadi Machi 1984 jeshi la kujenga taifa Makuyuni Arusha. Julai mwaka 1983 hadi Disemba mwaka 1983 jeshi la kujenga taifa Makutupora Dodoma. John Pombe Joseph Magufuli ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alichaguliwa Oktoba 2015 na kurithi mikoba ya Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mwanasiasa mwenye sifa ya uchapakazi na asiye na mzaha. Magufuli wengi tumemzoea kumuita JPM kama ambavyo tumekuwa tukimfahamu. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1995 katika nafasi ya ubunge na akahudumu katika baraza la mawaziri katika nafasi ya naibu waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 1995 hadi 2000. Waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2000 hadi 2006. Waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi mwaka 2006 hadi 2008 na waziri wa ujenzi kwa mara ya pili kuanzia 2010 hadi 2015. Oktoba 28, Rais Dr. John Pombe Magufuli Alichaguliwa tena kuwa rais wa Tanzania kwa muhula wa pili na kuapishwa Novemba 5, 2020. Leo Machi 17, 2021, taifa la Tanzania limepatwa na mshituko. Ni msiba mkubwa. Hii ndiyo historia fupi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa hatunaye tena. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.